Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafu adhim. Watukufu wa Kiislamu, leo tupo katika sikukuu ya pili ya Dhulhijja, Eid al-Adha. Kuna faida ambayo inatakiwa itolewe katika siku ya leo. Kuna swala ambayo inatakiwa swaliwe katika siku ya leo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nayo. Swala hiyo ipo katika kitabu hichi kinaitwa Al-Ghunya. Anasema faslu fi salati lailatul adha wa hiya an yusalli rak'ataini yaqra'u fi kulli rak'ati fatihatal kitaba 15 marra wa qul huwallahu ahad kadhalika wa qul a'udhu birabbil falaq mithlu dhalika wa qul a'udhu birabbin nas kadhalika fa idha sallama qaraa ayatul kursi 3 marrat wastaghfirullah 15 marrat thumma yad'u bima sha'a min khairi dunya wal akhirah. Mtume anasema katika usiku wa leo kuamkia kesho, au usiku wa jana kuamkia leo, iwe ni mwezi mosi, iwe ni mwezi 10 jana, mwezi 11 leo na mwezi 12 kesho, al ayyami tashriq. Haya masiku matatu unatakiwa uswali swala hii. Wanasema wahia, na swala hii ayusalli rak'ataini, itaswaliwa raka mbili. Utanuia na waitu usalli rak'ataini salatu lailatul adha au salatu yaumil adha lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kwa utafunga swala hiyo na utatia nia kwa nia hiyo. Swali na raka mbili. Wahia, na swala hiyo ayusalli rak'ataini, utaswali raka mbili. Yaqra'u fi kulli rak'ati fatihatul kitabu 15 marra. Katika kila rakaa, rakaa ya kwanza tusoma alhamdu mara 15, wa qul huwallahu ahad kadhalika, na suratul ikhlas utasoma pia mara 15, wa qul a'udhu birabbil falaq mithlu dhalika, na qul a'udhu birabbil falaq pia utasoma mara 5, wa qul a'udhu birabbin nas mithlu dhalika, na suratul nas utasoma mara 5. Kwa rakaa ya kwanza utasoma alhamdu mara 5, kisha utasoma alhamdu mara 15, kisha utasoma Ikhlas mara 15, kisha utasoma Falak mara 15, kisha utasoma qul a'udhu birabbin nasi mara 15. Kwa zote rakaa mbili utasoma sura hizo mara 15 mara 15. Mtume akasema fa idha sallama, utakapotoa salamu sasa baada ya rakaa mbili hizo, qaraa ayatul kursi 3 marrat. Ukimaliza kuswali rakaa mbili hizo, basi utasoma ayatul kursi mara 3. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho utasoma hiyo mara 3. Kisha wastaghfirullah 15 mara, utamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mara 15. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 15. Thumma yad'u bima shaa min khairi dunya wal akhirah. Kisha ukimaliza kusali swala hiyo utamuomba Mwenyezi Mungu dua yako yoyote unayoitaka katika mambo ya dunia na katika mambo ya akhera. Ukiswali swala hiyo yenye rakaa mbili, alhamdu mara 15, Nas mara 15, Falak mara 15, Ikhlas mara 15. Alafu ukimaliza kusoma Ayatul Kursi mara moja baada ya swala, kisha ukaomba dua yako yoyote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali dua yako na utaona maajabu yake. Swala hii inapatikana katika siku hizi al-ayyam tashriq, hizi siku tatu za sikukuu ya Eid al-Adha. Ukiswali baina ya magharibi na Isha katikati, au baada ya swala ya Isha ukiswali rakaa mbili tu, basi utapata fadhila kama hizo. Usisahau kufuatilia chaneli yetu hii, usisahau kusubscribe na alama kengele hapo chini utaiona, ili uwe wa kwanza kupata darasa zetu hizi. Inshallah tutaonana katika part nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.